Taarifa yetu ya habari. Tanzania imeombwa kusimama kidete kulinda amani iliyopo, wito uliotolewa wakati wa maadhimisho ya Siku ya Amani Duniani, huku mchango wa nchi ukienziwa na Umoja wa Mataifa kutokana na kujitolea kulinda amani kwenye mataifa yenye machafuko duniani. Maadhimisho haya yameenda pamoja na kuwakumbuka wanajeshi 71 wa kwanza waliojitolea kupigania na kulinda amani, ambapo kwa sasa wamesalia 16, huku pia wanajeshi wa Tanzania waliopoteza maisha wakilinda amani wakikumbukwa. Mwanahabari wetu anakuja na taarifa kamili.
Maandamano yakidhihirisha maadhimisho ya Siku ya Amani ambayo yamefanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ikiwa ni ishara ya kuwakumbuka na kuwaenzi waliopoteza maisha. Wimbo maalum wa Umoja wa Mataifa UN ukiendana sanjari na uwekaji wa mataji ya maua, ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wa mashujaa walioshiriki shughuli za ulinzi na amani. Kaimu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Nathaniel Kaaya amesema Tanzania imekuwa kisiwa cha amani huku ikiendelea kuhifadhi wakimbizi na kutoa wanajeshi wake 2329 kulinda amani.
Naamini kwamba tutaendelea kuwa na amani, na Watanzania ni watu wenye busara. Wameshaona matatizo ya vita. Tumekuwa wenyeji wa wakimbizi nchi mbalimbali kuanzia nchi za kusini mwa Afrika na hivi na majirani zetu. Kwa hiyo hilo swala nafikiri kila Mtanzania analijua na kwamba ni wajibu wetu kuendelea kutunza amani tukianzia ndani hapa kwetu.
Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa UN na mkurugenzi mkazi wa UNDP Philippe Poinsot amesema maadhimisho ya Siku ya Amani yanakwenda pamoja na UN kutimiza miaka 70 huku wito ukiwa ni kulinda amani.
He will also preside over the Dag Hammarskjöld Medal ceremony, awarding posthumously 125 military, police and civilian staff who perished in the service of peace during 2014, and this includes 4 Tanzanian peacekeepers who died last year.
Mwakilishi kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Meja Jenerali James Mwakibolwa amesema huu ni wakati wa kila mmoja kulinda amani ya nchi.
Swala la amani ni swala muhimu na ambalo tunapaswa kulienzi, hasa sisi wa Tanzania ambao kwa ujumla katika sehemu hii ya Afrika tunaaminika, tunaonekana kama kisiwa cha amani. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba hatupotezi amani. Kupotea unaweza kuwa dakika moja tu, lakini kuja kuijenga upya itakuwa hali ngumu sana.
Maadhimisho haya yameendana sanjari na miaka 70 ya Umoja wa Mataifa UN, huku lengo kubwa likiwa ni kudumisha amani na ushirikiano baina ya mataifa wanachama. Maadhimisho ya Siku ya Amani Duniani yamehitimishwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, huku Watanzania wakiaswa kuendeleza kudumisha amani ili kuendelea kuwa kisiwa cha amani katika bara hili la Afrika. Mimi ni Simaluge Kasule, Azam TV.